Nataka kuwahimiza Wakristo, nataka kuwahimiza Wakristo kabisa, tuwe na moyo wa utoaji na moyo wa kupana, tuwe na moyo wa kupana. Kila wakati mimi ninapovuna hapa kutayela maepisi sana, wakati wa jua kutakuwa vert, kutakuwa manake maepisi ya mingi. Ndio mimi nakamataka bajirani, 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 mimi naendaka mimi nabapatia. Niko na shamba hapa na niko na ingine shamba kule kukanisa. Mimi nikivuna siku lake mipeke na gabuliaka bajirani na gabuliaka Bakristo wengine gisi Mungu ananiwezesha.
Dada, hii ni mafoto ya kutia ku projet ya développement ya légumes.
Batu bashakia chuma hapa bakachoka. Hii baraka yote tuipartage.
En tout cas, hii ni bénédiction vraiment bénédiction. Hapa ni mama évangéliste Mama Mireille.
Kyo.
Tunakuya kushamba ya lengalenga, bishogolo, bishusha. Mwangalie bénédiction, baraka kutoka kwa Mungu.
Antuka. Baraka ya Mungu kweli.
Mungu alinyesha mvua ya baraka hapa. Na mimi nakia kamata kwa hizi baraka.
Ona mabishushe manani bishogolo.
Watu wa mingi wamebarikiwa, bishogolo, bishusha, mboga buchungu, maharagi ya Goma.
Mamboga buchungu tulichuma yote.
Donc biote tuko navyo hapa. Baraka kabisa, bénédiction. Kila mtu mwenye napenda apate bénédiction avant 2018 ishe, akaribie hapo. Hapa kuko baraka, baraka, baraka. Na hizi baraka zitaishaka. Sasa tunafika 2019 itaongezeka tena sana.
Amena, amena na mato, amena.
Mungu atabariki shamba, atabariki batomate iko pale.
Ndiyo kweli, tuwe na moyo wa utoaji, moyo wa kupana, tusikuwe ba egoiste wa Kristo. Nilikuwa nikisema nikishavuna mshamba nalimaka kweli, nalima juu napendaka sana kulima. Antuka bajirani bamingi wanakulaka kubye mimi napanda. Shamba yangu haikwake yangu mimi peke. Na we Mkristo, mtu wa Mungu, Bwana akikuinua, Bwana akikuinua, usiwasahau wengine, usiwasahau wengine, na usitafute kusaidia tu wa jamaa yako, usitafute tu kusaidia bale ba jamaa yako. Ndio sikatale, banasemaka kama nani, le plus ordonné commence par soi-même, la charité la plus ordonnée, kama la plus ordonnée sikumbuke, commence par soi-même. Samani, mimi siseme usijisahau, siseme ujisahau, siseme usahau watoto wako, siseme usahau nyumba, juu unapaswa shughulikia nyumba yako, lakini usiwashughulikie wale tu, kumbuka na wengine hata hawakuja kwa familia yako. Mayatima wanahitaji, wajane wanahitaji, maskini wanahitaji, na sio wao tu, na wengine watu wanahitaji. Lakini watu wengi wanapoinuliwa, wanapokuwa na pesa, inakuwa ile tribalism. Wanapokuwa na ASBL wala ONG, wanakuwa na kitu kikubwa tu, banakuwa tafuta mpaka ule ndugu yangu akwe competent, asikwe competent, akwe waye, akwe waye, mpaka kwanza ndugu yangu. Ile sio mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu corps de Christ, watu wengine haiko tu wale wa pale tu, na wengine nao ifo kuwakumbuka. Sawa, mimi naonaka watu fulani wanasema kama mtu anainuliwa katika taifa nchi ya Kongo, nakuwa nasikia nchi ya Kongo ni tembo, ni tembo. Akia na wewe ukamate kipande yako, ukisha kamata kipande yako na wewe unabeba. Maki kila mtu nyama ya tembo inakuwa kama kila mtu anakia na kata yake anaenda, kila mtu anakia na kata yake anaenda. Hapana, na wengine sasa wenye habana ile uwezo ya kwenda kukata, bataishi namna gani? Mungu anasema tutoshe egoisme, tutoe ile hali sio mapenzi ya Mungu hiyo. Tujisaidie, tusaidie na wengine. Tunapoinuliwa tukumbuke wengine. Nilipokuwa nikiangalia hii video ya dada fulani ambaye tulikuwa alikia kuvuna lenga lenga mboga ndani ya shamba ya yangu, mwingine shamba mimi nakuwa nayo, ndio ikanikumbusha, nikasikia roho inaniambia niambie watu tuwe watu wa kupartager. Mungu akikuinua hakuinue juu yako. Alimwambiaka Abrahamu, nitakubariki, utakuwa source de bénédiction, utakuwa baraka kwa wengine.
Mungu akikuinua we anakupitia we, usizanesi zile baraka ni zako. Mungu anakupitia ukwe canal, ukwe njia ya ili wengine nao wabarikiwe. Mungu anakutia ukwe president, ukwe ministre, ukwe gouverneur, ukwe nani, ukwe nani, ukwe nani. Wewe uko canal ya benediction kwa wengine. Lakini ukishaingia pale unasema oh, mimi napata. Unapata, dunia haiyaishi. Maisha haiyaishi. Tungali mumwendo tu. Tungali mumwendo tu. Naonaka watu kama tuko katika autoroute wala kunjia wala munjia tu fulani. Hapana, kwanza autoroute, njia tu fulani. Naona mtu yuko napenda mpaka nitambuke, nitambuke vitesse, aende kabisa, apite aende. Okay. Bas mara mimi namwambia pita uende. Lakini tutakutanana ku rond point. Tutakutanana pale kumasanga njia pale. Utaona alikimbia mu vitesse. Lakini sasa mimi nafika pale mbele nakuta niko pale iko na ngoya, iko na CD passage. Mimi najiuliza, huyu ulikimbilia nini? Pole pole tu, na unapotangulia usidharau walio nyuma yako. Unapobarikiwa usidharau wengine. Hapana. Hey, Mungu iko na loi zake, iko na maregle zake. Mungu anasema mon peuple périt par manque de connaissance. Taifa langu linaangamia kwa kukosa maarifa. Mungu atujaze maarifa, tutaelewa sana. Na kwa hiyo tutajivika unyenyekevu, humilité. Tutajivika unyenyekevu na Bwana atatukuzwa. Anasema, anakuomba nini wa mwanadamu? Anakuomba nini? Anakuomba vitu vitatu katika kitabu cha, ni kitabu cha hapana, hapana Hosea, hapana Hagai, Mika. Anasema nakuomba vitu vitatu tu. Vitu vitatu: droiture, bonté na humilité. Uwe kabisa katika njia iliyonyoka, uwe na moyo mkunjufu, moyo bonté, moyo mzuri wa ndani, uzuri wa ndani, na uwe utembee katika unyenyekevu. Mungu akulombe vitu vya mingi mingi. Anapokuinua uwe mnyenyekevu, uwe mdroiture, utembee sawa sawa, usiwe mtu wa kutafuta rushwa, wa kutafuta vitu vya kujichafula. Uingie mnjia iliyonyoka, uwe na bonte na wema kwa wengine, na uwe mnyenyekevu. Ndiyo Mungu anakulomba, unanyenyekea mbele zake na mbele za wengine watu, na pale Mungu atatukuzwa. Ndio Mungu wetu hakwaki sana exigeant en tout cas. Kwa hiyo wapendwa, tujivike upendo, tuchukuliane mizigo, tunapobarikiwa tusiwasahau wengine. Shalom.